Pesi au kuiba, kwa sababu uwezo ukawa unazuiwa na wakina, inatakiwa walau atoke mtu nje kama taasisi kama UN ije hapa itengeneze hayo mazingira, namna gani tunaridhiana, tunajua kwamba hakuna utapeli au uhuni wote utakotokea, kisha tusonge. Na ndio maana pia hata waandamanaji wanadai kwamba hata uchunguzi ni sawa, yani uchunguzi uje ufanyike, nini kilitokea, lakini hauwezi kufanywa na huyu Samia na watu wake, unatakiwa kuja kufanywa na tume huru. Kwa hivyo mambo yote haya hawa madalali na matapeli wao wanayozungumza hakuna anayoyakataa, lakini namna wao wanavyoyapigia debe na wanavyoyataka yafanyike ndicho watu wanachokataa. Hawezi kufanya Samia, lakini ya tume za hapa ndani haziwezi kufanya. Lazima iwe kwa namna ambayo ni bora zaidi, na tuna wazee wengi sana Thabo Mbeki, ukiangalia kimataifa huko wako wengi, Umoja wa Afrika unaweza tukachagua chagua humo tukaokota, na kuna wengine hapa ndani. Kwa hivyo kutuambia kwamba hatuwezi kuvuka kwenye hiki kikwazo tulicho nacho ni kujidanganya, kwa sababu tayari kuna taasisi nyingi zimeshaona tatizo lililopo Tanzania, zinalijua na zishaandika vizuri tu kwamba tatizo likuwepo ABCD. Hata SADC ambao ni washirika wazuri wa hizi serikali wameshasema, wakasema kabisa kule kilichofanyika kule, wale ndugu zetu walichofanyiana haikuwa sawa. Kwa hivyo labda hata ndani ya SADC wangeweza kupita katika mchakato ambao walau tungeweza kuona nafuu yake kidogo. Kuhusu D25 naona kama kuna mjadala, Damario ameigusia kidogo. Kuna wengine wanasema wanaomba kula Christmas, kwamba maandamano yakifanyika kuna watu watanuna, watakereka sana. Maandamano haya yataleta kutoungwa mkono na wale ambao wanataka kula nyama wakati ule wa Christmas. Sasa labda ieleweke, hakuna wakati hata mmoja watu wanaodai haki walikuwa wameweka kwamba kuna watu tunahitaji lazima kuwafurahisha kwenye madai ya haki, na lazima watu waelewe kwamba hii haya si maandamano, ni protest. Sasa protest, mimi na uhaba kidogo wa Kiswahili naweza kusema vipi, lakini protest ni inaendana na kuvuruga au kustopisha au wanasema kuchanganya mambo ili kila mtu aweke attention, yani aweke akili yake hapo. Kwa mfano sasa hivi katika mji wa Belgium wakulima wana mgomo, na wana mgomo kutokana na sheria ambayo imepitishwa na bunge la Ulaya. Wametoa matrekta yao hapa tunapozungumza, wametoa matrekta shamba na malori, wamefunga mji, yaani mabarabara mengi tu yamefungwa. Sasa fikiria kwanza, hao jamaa wameendesha hizo trekta barabarani, trekta kwa mwendo taratibu, hiyo tayari hapo kuna watu wasijua wanaenda kazini, sijui wanafanya nini nini, tayari washavurugwa hapo. Hiyo barabara ndio haipitiki tena. Wameenda sehemu, wamekutana, wamewasha moto, wamepaki magari yao huko, yamezunguka sehemu kubwa, yani wameblock sehemu kubwa ya barabara, wamewasha moto, wanachoma vitu, wanakula sehemu ambayo ni public kwenye barabara, wanakula nyama, wanachoma nini, kuna mamoto yamechomwa pale. Hao ni wakulima wako huko nani, wako huko Ubelgiji. Kuna sheria hawazitaki, kwa hiyo wamefanya protest. Sasa wananchi wanapofanya protest, kwa mfano naingia barabarani tarehe 29, serikali ikikuzuia kwenda kusali, wewe unatakiwa kuwa jasiri. Kama kweli wewe ni Mkristo, unamwamini huyo Yesu vizuri kama wengine tunavyomwamini, upambane ukasali. Au kama vipi, ungana na waandamanaji, kwa sababu huwezi ukawa unazuiwa na wakina Mafwele alafu unawaogopa, alafu kisingizio chako utake kuwatafuta waandamanaji ndio wakupishe, yani watulie, kwa sababu wewe huwezi kupambana na Mafwele. Yeyote anayetaka kusherehekea Christmas kwa kwenda kanisani akizuiwa na serikali, akizuiwa na Mafwele, sasa ndio muda wa kuonyesha Ukristo wenu, mwache unafiki. Kristo ni kupambana, kujitoa kabisa. Msikubali kama mnataka kusali, wakisema sijui hamna mkesha, hiyo ni shughuli mnataka mfanye nao, tena mtakao kufanya nao shughuli kubwa kweli kweli. Kwa hivyo huo ujumbe nao ueleweke. Lakini mwisho tutakiwa tuanze kujifunza mobilization. Mobilization ni vizuri kwa Tanzania tukawa na ile hali ya vikundi vikundi, kwa maeneo tunayofahamiana, kwa shughuli tunazofahamiana, ili tunapokuwa tunayakataa mambo ya kihuni, basi tuweze kuyakataa vizuri, tuwe tumejicoordinate, tumejimobilize, tusiwe na ubinafsi. Hata mitandaoni ukiona mwanaharakati anafanya hiki, labda mwanasiasa anafanya hiki, H anajitahidi sana kushare message mbalimbali, una retweet, una share. Hii mitandao imetengenezwa na Elon Musk kwa kununua Hauna haja ya kuwa na uchoyo wote, hakuna peni na kwisha. Kwa hivyo kufollow, kufanya nini huko mtaani, kutengeneza makundi na kadhalika, ndio muda sasa, kwa sababu la sivyo kuna siku au utashikwa na wake na mafwele. Na nasikia kuna watu siku hizi wanasema inabidi utembee na mafuta. Sasa usichagua uwe sehemu ya harakati, usimame imara, upambane vizuri, au utembee na mafuta mfukoni. Na hii iko very serious na namaanisha kama ukiamua kwamba wewe si sehemu ya harakati, beba mafuta, tembea nayo, tembea na vilainishi, kwa sababu hiyo ndo kazi ya haya mapolisi. Asante sana Damaria kwa muda na wasikilizaji.